Kwamba Zanzibar kwa kweli tunayo talent ya michezo mingi, na hivi sasa hivi nadhani kuna vijana wetu wanapambana huko kwenye UMISETA, ambapo kwa kweli naona maendeleo ni mazuri. Katibu Mkuu Wizara ya Elimu na timu yenu yote kwa ujumla tunakupongezeni sana. Kuna watu walisema kwamba kujengwa kwa viwanja vya michezo kunaweza kupelekea kufa kwa vipaji, kwa sababu kuna kipindi wachezaji wetu wa zamani wakina Cannavaro na wengine wao walicheza kwenye vumbi, ndio maana wakafika mbali. Sasa hivi viwanja vyote tumevichukua serikali, tumevijenga, kwa hiyo vipaji vitakufa. Nataka nikwambieni sasa hivi ndio wakati wa kuibua vipaji kuliko mwanzo, kwa sababu hatuna sababu ya kutokuwa na vipaji. Na nimesikia miongoni mwa michango mliotoa kwamba mtumie viwanja vya michezo bure, kwa sababu mwanzo vilikuwepo na mlikuwa mnatumia bure, lakini sasa hivi kuna hatihati ya kulipa. Nataka nikuhakikishieni viwanja vya michezo vilivyojengwa katika wilaya, vilivyojengwa katika mikoa, mtavitumia bure kwa mujibu wa maelekezo ya Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi. Na kutoeni hofu kabisa, nikisimamia mie, akisimamia waziri mwingine, hilo agizo atalikuta kwa maandishi na atatakiwa kulitekeleza kwa awamu inayokuja. Viwanja vinahitaji kutunzwa, viwanja vinahitaji kuenziwa, viwanja vinahitaji kushughulikiwa. Tunatafuta mkandarasi au tunatafuta mzabuni ambaye atakuwa na uwezo wa kuviendesha viwanja vyote vya mikoa na vya wilaya, ukitoa kiwanja cha Amani na kiwanja cha Gombani ambavyo vile vinahesabika kama ni two separate stadiums. Kwa hiyo vile, kwa sababu ni viwanja vikubwa vinajitegemea, cha Amani tunashukuru tumeshapata mwekezaji, na cha Gombani vile vile tupo kwenye mchakato. Sasa kuanzia kiwanja cha Maisara, atakayeweza kumanage Maisara pia awe na uwezo wa kumanage senta zetu zote. Serikali italipa fidia kuhakikisha kwamba yule mwekezaji au yule aliyepewa viwanja malipo yake yanatokana na serikali na hayatokani na pesa ambayo tutakuchangisheni nyinyi muijenge. Kwa hiyo kilio hichi au jukumu hili na mimi nalirudisha kwenu kwamba baada tu ya kuanza kutumika, tunaomba kuona mabadiliko. Mabadiliko kwa maana ya kwamba tuongeze vipaji, tuongeze vijana wenye uwezo na tupate wanamichezo wengi wenye ubora na ambao watakuwa wanaweza kuipeperusha bendera ya Zanzibar katika michezo mbalimbali. Serikali hii inawathamini wanamichezo wote, na ndio maana unapokwenda kuviangalia viwanja vya michezo unaona pia kuna sehemu tumeweka za michezo mingine. Kwa hiyo muda si mrefu tutakamilisha mchakato huo na michezo mbalimbali tunataka tuione. Mheshimiwa Rais ameniagiza kila jioni akipita pale, asubuhi akienda kazini na jioni akirudi kazini, awe anaona watu wako bize kucheza michezo viwanja vya Maisara. Na maombi mawili mpaka matatu kutoka kwenu kama wadau nambari 1 wa michezo. Kwanza, tuhakikishe tunahudhuria kwa wingi kwenye viwanja, sisi na jamii zetu, familia zetu, marafiki zetu, kwenda kuangalia michezo. Na nimetoa maelekezo kwa BTMZ kwamba katika kupanga vile viingilio visizidi shilingi 3,000 ili wananchi wengi waweze kuafford waje pale uwanjani wapate burudani, waone michezo ya kitaifa na kimataifa ambayo kwa kweli wenzetu wa CAF wametuheshimisha kuleta hapa. Lakini tumepata taarifa nyingine nzuri kwamba kuna hatihati ya quarter final ya mashindano hayo ya CHAN pia itachezwa hapa Zanzibar. Kwa hiyo hiyo ni fursa ya kipekee ambayo kwa kweli hatukuitarajia, lakini tunaona yale matunda ya Mheshimiwa Rais wetu kujenga viwanja katika viwango vilivyotakiwa na wenzetu wa CAF pamoja na wenzetu wa FIFA.
Kwa kipindi cha miaka mitatu, baraza limeweza kufanikisha mambo yafuatayo. Kwa kushirikiana na Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, tuliweza kufanikisha kupatikana kwa udhamini wa ligi ya mpira wa miguu ambayo kwa muda mrefu ilikuwa haina udhamini, jambo ambalo lilipelekea kushuka kwa soka hapa Zanzibar.
Lakini pia kuviwezesha vyama vya michezo kushiriki na kuandaa mashindano mbalimbali ya michezo. Aidha, ushiriki wa timu za taifa katika mashindano ya kitaifa umeongezeka kwa kufanya vizuri hususan kwa michezo ya riadha, baseball, softball, judo, taekwondo na mengine yote. Sote tunakumbuka ushindi wa timu zetu za taifa chini ya miaka 15 nchini Uganda na ule wa Mapinduzi Cup kwa timu ya taifa ya mpira wa miguu yani Zanzibar Heroes katika mashindano yaliyofanyika kisiwani Pemba. Lakini pia baraza tumefanikisha kuanzisha mchezo wa ngumi ambao ulizuiliwa kwa kuchezwa kwa miaka mingi sana, sambamba na kuandaa pambano la uzinduzi pamoja na mapambano mengine yanayoendelea kufanyika hapa Zanzibar. Lakini pia baraza kwa kipindi cha miaka mitatu limefanikiwa kusajili michezo mipya ambayo ni mchezo wa ngumi, ngumi za mateke yani kickboxing, padel tennis, draft, thumna, kabadi pamoja na mchezo wa kite surfing. Hii imepelekea kuongezeka kwa idadi ya michezo iliyosajiliwa Zanzibar kufikia 46. Kwa mashirikiano mazuri baina ya Baraza la Michezo na Kamisheni ya Utalii, hususan katika kukuza na kuendeleza utalii wa michezo, baraza limeweza kuanzisha mashindano ya mchezo wa kite surfing yajulikanayo kama Zanzibar Cup ambayo yamefanyika kwa mara tatu sasa, na mwishoni mwa mwezi Agosti tunatarajia kufanyika kwa mara ya nne, ambapo tunategemea mashindano mara hii kuwa na ongezeko la mchezo wa freestyle ambao yatazidi kuvutia wageni wengi hapa Zanzibar. Mheshimiwa, katika kipindi cha miaka mitatu Baraza la Taifa la Michezo lilipanga kupata jumla ya shilingi milioni 456,500,000 kwa ajili ya matumizi ya vyama vya michezo na uendeshaji wa ofisi, ambapo fedha halisi iliyopatikana ni shilingi milioni 205,087, sawa na asilimia 45 ya fedha zilizopangwa. Kati ya fedha hizo zilizopatikana shilingi milioni 123,462,000 sawa na asilimia 60 zilitumika katika kuviwezesha vyama na mashirikisho ya michezo, lakini asilimia shilingi milioni 81,625,000 sawa na asilimia 40 zilitumika kwa uendeshaji wa ofisi ya baraza. Mheshimiwa, katika kipindi hicho tumekuwa na changamoto nyingi ambazo moja kabisa ni uchache wa ruzuku za baraza inayotoka serikalini, ambapo tumeweza kulifanyia kazi kwa kipindi cha miaka miwili imeweza kuongezeka kwa asilimia 100. Uhaba wa fadhili na wadhamini katika shughuli za michezo, lakini pia kutokuwepo kwa afisa wa michezo kwa wilaya tatu za Pemba ambazo ni Mkoani, Wete na Micheweni, na kwa wilaya ya Kati na Kusini kwa upande wa Unguja. Hizo pia zimekuwa ni changamoto kwa upande wetu wa baraza, na tumekuwa tukizikumbushia siku nyingi ili kuweza kupata wafanyakazi wa kuweza kureplace hizo nafasi. Lakini pia nafasi ya naibu mrajis pamoja na mratibu wa baraza Pemba pia nayo imekuwa ikikosekana. Uwajibikaji mdogo wa viongozi wa vyama vya michezo pamoja na kutegemea kwa asilimia 100 ruzuku kutoka baraza la michezo, hili pia nalo limekuwa ni changamoto kwetu. Lakini uzoroteshaji wa malipo ya ada kwa mwaka kwa vilabu, vyama pamoja na vilabu vimekuwa havilipi ipasavyo ada ya mwaka iliyowekwa kwa mujibu wa kanuni za usajili wa vyama vya michezo. Lakini ufinyu na uchakavu wa ofisi za baraza pamoja na uhaba wa vitendea kazi. Lakini la mwisho kabisa ni ukosefu wa miundombinu kwa baadhi ya michezo ikiwemo badminton, golf, hockey na mchezo wa kuogelea, ambazo changamoto hizi zinategemewa kukamilika hivi karibuni kutokana na viwanja vingi kati ya hivi kuwemo katika mpango wa serikali wa kuweza kujengwa.